TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Novemba 22, 2016. Karibu sana tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema maumivu mapya watumiaji simu. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, habari inasema baada ya benki kutangaza ongezeko la asilimia 18 kwenye huduma za miamala ya fedha, sasa ni zamu ya watumiaji wa simu kupata maumivu baada ya kampuni za mawasiliano hayo kuanza kutoza kodi ya ongezeko la thamani VAT katika manunuzi ya muda wa maongezi, ikiwemo kwa njia ya vocha kabla mteja kuanza kupiga simu. Mara tu baada ya serikali kufanya marekebisho ya VAT sura ya 148 yaliyotangazwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipokuwa akisoma bajeti ya serikali bungeni mwaka wa fedha 2016-2017. Katikati ya mwaka benki zilitangaza ongezeko hilo ili kuhimili uendeshaji. Na katika kile kilichoonekana kama maumivu kwa watumiaji wa simu ambao wanakadiriwa kuwa milioni 39.8 nchini, sasa wameanza kukatwa asilimia 18 ya VAT kwa kila muda maongezi wanaonunua kupitia vocha, kurushiwa au kupitia njia za benki za simu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo ipo katika ukurasa mbele nasema zamu ya vyuo vikuu kufutiwa usajili. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema serikali itavifutia usajili baadhi ya vyuo vikuu nchini baada ya kufanya tathmini ya kuangalia ubora wa vyuo hivyo, siku chache baada ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kuvifungia vyuo 26 kutokana na makosa mbalimbali. Tathmini hiyo imefanywa na jopo la wataalamu mbalimbali waliobobea katika nyanja tofauti za kitaaluma ambao waligawanywa katika makundi matano kufanya tathmini hiyo katika vyuo vyote nchini kwa kuzingatia taaluma zao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Simon Msanjila alisema tathmini hiyo imefanyika kwa lengo la kuboresha mfumo wa elimu nchini. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili linasema siku 70 za maisha bila msaada tetemeko. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Hatma mke wa bilionea Msuya sasa Jumatatu, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lowassa Sumaye wagawana kanda, Sirro adaka watatu shisha. Na pia katika habari za kimataifa kuna habari inasema Obama ahidi kumkosoa Trump akikosea Ikulu, Simba kubadili katiba polisi. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema Lowassa Mbowe Sumaye wagawana kanda ya kati. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mwisho wa uchaguzi mkuu ni mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi unaofuata, ndivyo unavyoweza kueleza ziara ya viongozi wakuu wa Chadema wakiambatana na wabunge ambao kwa sasa wanatembelea mikoa ya kanda ya kati. Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema, Edward Lowassa na Frederick Sumaye ambao ni mawaziri wakuu wa zamani na wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho, kwa sasa wanafanya ziara mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro, wakiongoza timu za wabunge kuendesha mikutano ya ndani. Ingawa Chadema imeelezea ziara hiyo kuwa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa kanda wa chama hicho, habari ambazo Mwananchi imezipata zinasema kuwa vigogo hao pia wanatekeleza mikakati ya kukijenga chama hicho vijijini. Kinachofanyika sasa ni kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa kanda ya kati kwa ajili ya kutafuta mwenyekiti, makamu wake na mweka hazina, alisema mkuu wa kitengo cha habari cha Chadema Tumaini Makene alipoulizwa na Mwananchi kuhusu lengo la ziara ya viongozi hao. Tukiangalia habari nyingine nasema mikutano Profesa Lipumba Sefu ya waweka polisi matatani. Ni habari hii ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi nasema wakati jeshi la polisi likizuia mikutano ya katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, hali ni tofauti kwa Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa, ambaye ziara zake zinaendelea mikoani bila buguza la jeshi la polisi. Mwenyekiti wa Profesa Lipumba ulioingia dosari baada ya kujiuzuru mwaka jana na baadaye kuandika barua ya kufuta uamuzi wake, jambo ambalo linapingwa na baadhi ya wanachama wakiongozwa na Maalim Seif. Na Nafasi hiyo Maalim Seif haijakumbwa na utata wa kisheria, lakini uendeshaji wa shughuli zake hasa Tanzania bara umekumbwa na vikwazo, huku Profesa Lipumba akiendelea bila ya matatizo. Jeshi la polisi mkoani Mtwara lilizuia mikutano ya Maalim Seif kwa maelezo kuwa mpaka pande mbili zinazosuguana ndani ya chama hicho zitakapokaa na kukubaliana. Tukiangalia habari nyingine inasema Lissu amponza wakili wa serikali, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakili wa serikali Patrick Mwita amemwomba radhi hakimu mkazi mkuu wa Kisutu kwa kushindwa kutekeleza amri ya kumkamata mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu anayekabiliwa na kesi ya uchochezi pamoja na wahariri wa gazeti la Mawio. Wakili Mwita alifanya hivyo jana baada ya hakimu huyo Thomas Simba kumhoji sababu za kushindwa kutekeleza amri hiyo wakati hati ya kumkamata ilitolewa Novemba 3, 2016 na wakili huyo kuisaini. Hata hivyo, pamoja na kuomba radhi hiyo, mahakama imechukua hati ya kuisafiria ya Lissu ili kudhibiti safari zake za nje ya nchi kwa kuwa amekuwa akisafiri bila kuitaarifu mahakama. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema jaji wa nne apangiwa kesi ya Askofu Kakobe. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Moses Machali aeleza sababu za kuhamia CCM. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema aliyekuwa mbunge wa Kasulu mjini NCCR Mageuzi Moses Machali ambaye alihamia ACT Wazalendo wakati wa uchaguzi mkuu uliopita ametangaza kujiunga na CCM akisema ameridhishwa na utendaji kazi wa Rais John Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hasa katika kupambana na ufisadi. Kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa kwa vyombo vya habari jana, Machali ambaye alikuwa mbunge wa Kasulu mjini kwa kipindi kimoja cha mwaka 2010 hadi 2015 na baadaye kujiunga na ACT Wazalendo ambako alitetea kiti chake bila ya mafanikio. Alisema kwa muda mrefu amekuwa akipinga ufisadi serikalini akishirikiana na kambi ya upinzani, lakini sasa tatizo hilo linashughulikiwa na Rais Magufuli, hivyo haoni sababu ya kuendelea kumpinga. Machali ambaye alikuwa msemaji wa Wizara ya Uchukuzi wa kambi ya upinzani alisema miradi kama ujenzi wa reli, ununuzi wa ndege mbili na mipango ya kununua ndege zaidi kwa ajili ya kuifufua ATCL ni mambo wapinzani walihitaji kuyaona, lakini sasa yanafanywa na Rais Magufuli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa ambayo inasema waziri awasha moto elimu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa baada ya uhakiki wa vyeti vya vifo vilivyowasilishwa na wanafunzi wanaomba mikopo wakidai kwamba ni yatima watakaobainika kupeleka vyeti vinavyogushiwa watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hatua hiyo imekuja baada ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu hivi karibuni kubaini uwepo wa baadhi ya wanafunzi ambao wamewasilisha vyeti feki vya vifo vya wazazi wao ili waonekane kama ni watoto yatima, huku wakihitaji kupewa kipaumbele cha kupatiwa mikopo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema utendaji wa Magufuli waamua Machali upinzani. Ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa pili. Tukta ya bariki uhakiki wa vyeti sekta binafsi ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, kuna habari zinazosema ukweli safari ya JK Uarabuni, alikwama uwanja wa ndege kwa saa 8. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Hakimu asema hatumuogopi hatumuonei Tundu Lissu ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Kamanda Sirro akamata auza shisha watatu, lakini pia kuna habari na ripoti inayosema mauzo soko la hisa ya shuka. Obama asema nitakuwa mwiba kwa utawala Trump. Na pia kuna habari nyingine inasema Andy Murray ato bingwa wa dunia wa ATP. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo limeandika UVCCM yasema anayejihisi kunyanyaswa CCM atimke, Shaka washtukia saliti, ashangawa na CCM wanaokifuja chama.
Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Wanafunzi elimu ya juu Zanzibar ilalamikia ZHELB, ni habari nyingine hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Viongozi Chadema wafanya vikao vya ndani mikoa mitatu. Hakuna jangili anayelindwa sema IGP, asisitiza mwenye ushahidi au peleke ofisini kwake. Ni habari hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukimalizia na habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti zinasema mahakama daya muonya Lissu, hakimu aja juu, Makonda atishia kufyeka watumishi wasiowajibika. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo kuna habari zinazosema vita ya Makonda Sirro bado mbichi, Makonda afyatuka tena, adai na watendaji wanne tu, 116 ni mizigo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine sema bosi TRA naye akalia kutikavu, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali inamwogopa Lissu, Warioba ahofu kutumbuliwa. Lakini pia kuna habari inasema Bula asema Wasira kale wajukuu Plujimu wakubali yaishe. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Uwazi peke yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele gazeti hili kwa siku ya leo lina habari tu nyingi, na ukurasa kwa nyuma vile vile kama mnavyoona kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Na katika magazeti ya michezo tuna gazeti la Mwanaspoti, ambapo katika ukurasa kwa mbele kwa siku ya leo limeandika Kamusoko ngoma wanasepa Yanga, na ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Aisema Tola fukunyua watano wapya Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Kichuya amrudisha Okwi jezi, Kichuya amrudishia Okwi jezi. Lakini pia katika habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele zinasema Mourinho wa mchana Rooney kweupe, sita wapotea Arsenal dhidi ya PSG. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema sio wa mchezo Chelsea dakika 512 bila kuruhusu bao. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo ipo peke yake katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanasport, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa kupata habari zetu nyingine nyingi tu. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga ya Vodacom mtu wangu kama kawaida bado inaendelea. Endelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mshindi ambaye unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20. Jina langu naitwa Alice Tupa.